Kwa majina nafahamika kama Peninah Mueni. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na ni kimbilio la moyo wangu na ni tumaini langu na ni rafiki sana wa karibu. Ningependa ndani ya mioyo yetu tuweze kujitayarisha kila wakati. Ningependa kila wakati tunazungumza kuhusu huyu Mungu, tusiwe na mazoea na yeye. Tunapozungumza kuhusu huyu Mungu, tusije tukaona ni kama ni mazoea ama kuzoea neno ama kuzoea maagano, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Na ndiposa siku ya leo nataka tujifunze katika kitabu cha Naumi kuhusu ghadhabu ya Mungu kuhusu nchi ya Ninawi. Nataka kuanza mstari wa pili ambao unasema hivi: Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye wivu, ulipiza kisasi. Mwenyezi Mungu ulipiza kisasi na ni mwenye ghadhabu. Mwenyezi Mungu ulipiza kisasi kwa adui zake, uwaka ghadhabu juu ya adui zake. Maandiko yanazidi kutuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye wivu. Hakuna vile tutashare utukufu wake na Mwenyezi Mungu. Hapana. Hakuna vile tutaishi tukiwa chini ya Mungu tukiwa tunamdhihaki. Hakuna vile tutakuwa tunanena juu ya Mungu na neno lake aliishi ndani yetu. Mungu hataki mambo kama hayo, kwa sababu anasema yeye ni mwenye wivu na hatutashare utukufu wake pamoja na huyu Mungu. Hapana. Wakati mwingi tunakutana na watu, mtu anakwambia umeendelea, halafu namwambia nimeendelea kwa sababu niko na bidii. Hapana, tunaendelea ni kwa sababu ya Mungu, tunapona ni kwa sababu ya Mungu. Hiyo ni maneno tunapaa kuiweka kwa kinywa kila wakati, kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu ni mwenye wivu, hatuwezi tukasia utukufu wake pamoja na mwanadamu. Mstari wa 3 anasema hivi: Mwenyezi Mungu akasiriki upesi, lakini amejaa nguvu. Mwenyezi Mungu kamwe hatawaachilia wenye hatia. Mungu ni mwenye ambaye akasiriki upesi, na ndiposa unaona tukiwa na macho ya nyama huwa tunaona tu kuuliza, mbona huyu mtu amekuwa akifanya mambo machafu na Mungu amemwacha tu? Mungu akasirikangi haraka. Mungu ni mwenye amejawa na nguvu. Mwenyezi Mungu kamwe hataachilia wenye hatia. Wewe utafanya mambo yako tu ukifikiria Mungu amesahau. Utafanya mambo machafu Mungu akikuangalia tu, lakini ile siku tu ghadhabu yake itashuka kwako, ndugu yangu, dada yangu mpendwa, utaanza kusema umelokwa na hujalokwa. Ni kwa sababu umeishi ukiwa kinyume na Mungu, na kwa sababu Mungu hayuko ndani yako, Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, unaona una wakati wa kutubu. Usikii dhamiri yako ikiwa nzito, kama vile maandiko yanasema ya kwamba dhamiri ya mwanadamu ni taa ya Mwenyezi Mungu, na Mungu huchunguza ndani kabisa kabisa. Wakati huo uko na hiyo dhamiri. Mstari wa 4, apitapo Mwenyezi Mungu usuka kipunga cha dhoruba, mawingu ni pumbi litimuliwako na nyayo zake. Wakati Mungu anapita anapita kwa kishindo, kwa sababu ndiposa unasikia tunasema Mungu anapopita milima yote inatingika. Mungu anaponena milima yote inayumbayumba. Mungu anaponena lazima hata wanaonanga wakiwa wako juu namna gani mpaka washuke, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Maandiko yanasema ya kwamba nyayo zake mahali anakanyanga pumbi ndio mawingu. Hakika huyu Mungu ni mkuu, hakika huyu Mungu ni wa ajabu, Mungu ambaye hakasiriki upesi, ambaye ni mwenye wivu. Anasema hata share utukufu wake na mwanadamu yeyote ambaye aliumba kwa mikono yake. Mstari wa 4, uikaribia mbali na kuikausha yeye uikausha mito yote.
Za Bashani na milima Karmeli unyauka, maua ya Lebanon hudhoofika. Angalia kama Mungu ako na uwezo wa kusimama karibu na mbali na ile mbali inakauka. Mungu ako na uwezo wa kusimama katika mito mikubwa na ile mito yote inakauka. Je, akisimama karibu na wewe, kwa nini manyanyasiko yako isiweze kuondoka? Akisimama karibu na wewe wakati umemuita na umemkaribisha ndani yako, kwa nini usipone? Kama ako na uwezo wa kukausha mito, ako na uwezo wa kukausha mbali, hawezi akakausha hiyo mashida uko nayo? Hawezi akakausha hiyo mashida iko ndani ya watoto wetu? Hebu tufikirie wapendwa, na tuchukue hatua ya kujua mahali tunakanyanga tuko na Mungu na tunamsikia akiwa karibu na sisi, na hakuna siku Mungu atatuacha tunapochukua hiyo hatua. Milima inatetemeka mbele yake, navyo vilima huyeyuka. Dunia hutetemeka mbele yake, ulimwengu na vyote vilivyomo. Mkono wa Mungu ukishuka mahali hapa saa hii, nchi yote inatetemeka, milima yote inatetemeka, inayombayomba, kwa sababu Mungu pale juu tumeambiwa ni mwenye nguvu. Kubali Mungu ashuke katikati yako. Kubali Mungu ashuke kwa mipango yako. Kubali Mungu ashuke ndani ya nyumba yako. Kama kuna shetani alikuwa amejificha mahali, hataweza kujificha kwa sababu ya ule mtetemeko ambao uko ndani ya Mungu ambaye ni neno lake Baba. Sisi wenyewe tukae tukijua Mungu ametuweka wapi ndani ya mikono yetu. Mungu anatuangalia aje wakati ako katika kiti chake cha enzi. Na ni maandiko inatuambia kwamba yeye huwa halali, huwa hasinzii, huwa hakufi. Huyo Mungu ambaye ni Mungu mkuu. Hebu jiite mkutano ndani ya moyo wako. Uangalie ni wapi ambao umeachia Mungu, ambaye ni wapi roho yako iliinama kuanza kuona ni kama hakuna Mungu. Uelewe Mungu ako na uwezo wa kusimama kwako na kubadilisha mambo mara moja. Maandiko inasema ya kwamba katika Zaburi 30 mstari wa 5, kilio huja jioni, asubuhi huwa ni kicheko. Huwa tunamsahau Mungu ambao ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu ambaye anaweza kutenda maajabu, ni Mungu ambaye anaweza kukausha mito. Tunamsahau, anaweza kuwa kutukausia hata maadui wako mbele zetu. Na yeye alinena kwa maandiko, hata tuandalia meza mbele yao, kwa sababu yeye ni Mungu. Na ndio anasema neno lake halitamrudia bure wakati tunapomuita. Mungu, ninakupenda. Mungu, naomba ukaniumbie moyo mpya kila wakati, nikijua ya kwamba wewe ni Mungu, haufananishwi na mtu yeyote. Na ndiposa kwa maandiko anasema ya kwamba wewe ni Mungu ambaye ukasiriki haraka. Unasema wewe ni Mungu mwenye wivu. Mungu, nakuomba, fungua mioyo yetu, tukuweke ndani yetu, tutembee pamoja na wewe. Yesu Kristo akatuambia katika kitabu cha Yohana 14 mstari ni wa 12, akasema atakayeniamini atafanya kama mimi, tena atafanya zaidi, kwa sababu nimeenda katika mkono wa kulia wa Baba kuwaombea. Yesu Kristo angekuwa hapa duniani, hao manyanyasiko kunayo yote yangeondoka, lakini ukimwamini yataondoka tena zaidi. Hilo shida nasikia limekupana kwa maisha yako, hiyo maisha unaona ndani yako utaweza kuendelea na kutangazia siku ya leo. Mpendwa, Mungu ako na uwezo wa kusimama karibu na wewe na kila shida yote akaweza kuondoka, hata kama ni magonjwa, kwa sababu watu wamejiinua, watu wanataka kwenda katika kuchukua mambo ambaye hayaeleweki na kuanza kunyanyasa watu wengine katika nyumba zao.
Yangu katika Waefeso 6 mstari wa 10, maandiko yanasema vita vyetu si za nyama na damu, mbali ni za Roho Mtakatifu. Ukiamini ya kwamba Mungu ako na uwezo hata wa kukausha mbali, ako na uwezo wa kukausha kila kitu ambaye kiko ndani ya nyumba yako na kitaondoka katika jina la Yesu Kristo. Na ndipo sasa unaona Yesu hakuwekwa, hakusulubishwa kule chini tambalali. Alipelekwa juu ya mlima, na si milima yote, alipelekwa kwa mlima ule Mungu ambaye alikuwa ameutakasa. Unapoona umesongwa na mambo, unapoona umesongwa na mawazo, mtazame Yesu akiwa msalabani. Lakini usiseme tumezoea kusikia huyo Yesu. Usiseme nimechoka na kusikia ile neno. Hapana. Dada yangu, hiyo ni mwanzo wa kuangamia. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Methali 9 mstari wa 10, kumwogopa Mwenyezi Mungu ni chanzo cha hekima. Wache tumuogope Mungu anayeweza kuua na anayeweza kufufua. Wache tumuogope Mungu anayetoa watu wake kule mapumbini na kuwainua juu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe, na hakuna awezaye kama wewe Jehova. Hakuna aliye na uwezo kama wako, mfalme wa amani. Hata nchi iumbwe tena, ni wewe tu Mungu, hakuna Mungu mwingine. Tusikimbilie nguvu ambaye asitusaidie. Tuingie kwa maandiko, kwa sababu Mungu anasema yeye ni mwenye wivu. Wakati unapokimbia kwenda kutafuta nguvu ambaye hasistahili, kaa ukijua macho ya Mwenyezi Mungu inakutazamia. Katika Methali 15 mstari wa 3, maandiko inasema ya kwamba macho yangu iko kila mahali ikitazama mema na mabaya. We jiulize, siku inapoanza, wakati inaenda kutua jioni, jua Mungu amekutazamia kwa mangapi? Umewasa mangapi? Umenena mangapi? Umetenda mangapi? Oi ndugu yangu, halafu tuone kitu ambaye kiko nyuma yetu ambaye kinatufuata, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba matendo ya mtu mwema yatamfuata milele. Ewe Mungu, ninakuita uweze kutenda maajabu, uweze kuinua watu wako. Tuamini ya kwamba uko pamoja na sisi, tuamini ya kwamba unatupenda, tuamini ya kwamba wewe ndio kimbilio, wewe ndio tegemeo, tuamini ya kwamba wewe ndio Mungu mwenye wivu, tuamini ya kwamba wewe ndio Mungu ambaye huwezi ukashindana na kiumbe ambaye uliumba, na tuamini ya kwamba wewe ndio Mungu mlipiza kisasi. Hakika Mungu utakuwa pamoja na sisi. Wacha uitwe Mungu, wacha uitwe Mungu, wacha uitwe Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.